Kwa majina naitwa Hussein Ahmed Mohamed ambaye ni mkazi wa asili, lakini pia nilikuwa ni kiongozi katika kipindi hicho cha mwaka 2000 kuanzia 99 mpaka 2004 katika uongozi wa kitongoji. Lakini pia nilikuwa kaimu wa katibu wa tawi la Kiluvya A ambaye lilikuwa linajumuisha vitongoji vinne ikiwemo Madukani, Tazama Pipeline, Makurunge pamoja na Lelini. Lakini pia mwaka 2002 nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa tawi la Kiluvya A ambalo pia lilikuwa linajumuisha vitongoji hivyo vinne, lakini pia ndio lililokuwa likisimamia hiyo serikali ya kijiji Kiluvya A. Kwa haraka haraka tu ni kwamba katika kipindi hiki kulijitokeza mgogoro huo wa wananchi ambao taarifa hizo zitawasilishwa rasmi kwa dokumenti ambayo wananchi wenyewe wataweza kuiwasilisha. Tatizo lilo lilijitokeza kuanzia miaka ya 2001 ambao mwekezaji alifika katika eneo hili na tulipata taarifa kwamba amepewa maeneo na serikali ya kijiji Kiluvya A. Lakini kwa upande wetu wananchi walileta malalamiko katika ofisi ya kitongoji na mimi nikiwa ni katibu wa kitongoji hicho tuliweza kuyafanyia kazi kwa kuweza kuchukua hatua ya kuwaomba wananchi waende katika ofisi husika za kata ili kuweza kupata ufumbuzi wa swala lao. Yeye alikuja kwa madai kwamba anakuja kuwekeza, yani mwanzo kabisa kwa taarifa ya mwanzo alikuwa amedai kwamba anakuja kufanya uwekezaji wa kilimo cha mlonge. Lakini miaka hiyo ilikuwa mwaka 1999 mpaka 2000. Lakini mwaka 2000 ikaletwa taarifa kwamba amegewa maeneo na alionekana akianza ujenzi wa mabanda ya mifugo. Kwa hiyo ni taarifa mbili tofauti. Hata sakata hilo la wananchi, taarifa ilifika kwetu na sisi tulichukua hatua ya kuweza kuwaomba wananchi, kwa sababu iliyohusika ni chombo kilichokuwa juu yetu. Sisi ni kitongoji na waliohusika kumpa hayo maeneo walikuwa ni kijiji. Kwa hiyo tuliwashauri wananchi waende ofisi za kata, ofisi ya kata ili iweze kupatiwa ufumbuzi wa masuala yao. Kwa bahati nzuri walipofika kule waliweza kufanyiwa kazi swala lao, na baadhi ya wananchi wana document mpaka leo ya suluhu ya hilo jambo. Kwa hiyo kuanzia hapo maana yake ni kwamba ugawiwaji wa ndugu Sharon wa eneo hilo na serikali ya kijiji maana yake ulikomea hapo. Maana yake ushauri ambaye alishauriwa ni kwamba aende kwa wananchi, arudi kwa wananchi kama ana lengo la kuwekeza maeneo hayo, arudi kwa wananchi na aweze kuelewana nao kama kuna uwezekano wa kuweza kuyapata hayo maeneo kupitia kwa wananchi. Kwa hiyo hili ni kweli lilikuwa linaendelea na utekelezaji, lakini mpaka mwaka 2002 na 3 yule bwana tuliona alitoweka ghafla, lakini kwa taarifa tulipata taarifa kwamba alikuwa na kesi iliyopelekea kuuza ile mifugo yote na kuweza kutoweka. Kwa hiyo mpaka kutoka kipindi kile cha 2000 mpaka 2001 tulipomaliza shauri lile mpaka 2004 ambao sisi ndio 2005 na 4 ambao sisi tulikuwa tumemaliza kipindi cha madaraka yetu kama kitongoji, lakini kipindi cha 2004 kwenda 2005 nilikuwa kama mwenyekiti wa CCM ambaye ndio tulioasimika uongozi wa serikali ya kijiji ambao walikuwa walishika nyadhifa kuanzia mwaka 2004 mpaka 2009. Kwa hiyo kwa viongozi wale hatukusikia tena bugudha, yani wananchi hawakuweza kubuguziwa tena kwa kipindi hicho chote cha 2004 mpaka 2009 wananchi waliendelea tu na shughuli zao za ujenzi wa taifa na hakukuwa na bugudha yoyote kwa wananchi. Ilipofika mwaka 2009, kwa bahati mbaya kipindi hiki kidogo na mimi kutokana na mabadiliko ya makazi nilikuwa Dar es Salaam, nilirudi 2014 ndio nilipokuja na 13 ndio nilipokuja kusikia kwamba Bwana Sharon alirudishwa tena na uongozi wa serikali ya kijiji Kiluvya A miaka ya 2009 2010. Kwa hiyo kidogo hili jambo lilistaajabisha. Kwa hiyo kuna hatua mbalimbali ambazo wananchi wamechukua, nadhani taarifa yao itaelezea hatua ambazo wamechukua. Lakini bahati nzuri nilipofika 2015, 14 na 15 Nilibahatika pia kurudi tena kwenye nyadhifa ya serikali ya kitongoji. Wakati huo mwenyekiti wetu alikuwa Mzee Mohamed Marunda ambaye Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wangu, na mimi tena nirudi kuwa katibu, na swala hilo lilifika tena kwenye ofisi yetu na tuliomba tena tulishughulikie kupitia barua ambayo pia maelezo yake yameainishwa humu kwenye taarifa ya wananchi, kwamba barua ile ilitoka kwa mkuu wa mkoa ikaenda kwenye ofisi ya kwa mkurugenzi wilaya, na mkurugenzi aliiomba ofisi ya serikali ya kitongoji iweze kushughulikia swala hilo. Kwa upande wetu kama kitongoji tulishughulikia, kwa kuwa swala ile nilikuwa nalifahamu kipindi hicho nikiwa kiongozi, ni kwamba tulilishughulikia kama ofisi kwa kuwaita viongozi hao ambao walikuwa madarakani kipindi hicho, ambao uongozi wa kijiji ambao alikuwa ni mtendaji Bwana Yusufu Kigundula, ili kumuhoji. Lakini tulipomaliza mahojiano tulimuita tena Bwana Salum Mlimanga kuja kumuhoji kwamba Bwana Shaloni alirudi vipi kwenye yale maeneo baada ya suluhu ile ambayo tuliifanya mwaka 2001. Baada ya hapo tuliita tena uongozi wa serikali ya kijiji 2009, na wao tulikuja tukawahoji, lakini walitoa maelezo kwamba wao hawaelewi chochote kwa sababu waliingia kipindi cha 2009. Kwa hiyo taarifa zote zile tulizikusanya, na kwa sababu kipindi hicho hicho na wananchi walikuwa wamepeleka shauri lao kwa kamishina wa ardhi kanda ya Pwani, taarifa zile tulizikusanya kuzipeleka kwa kamishina na zingine tuliziwasilisha kwa mkurugenzi ambaye alituandikia barua kutaka kujua ni namna gani swala hili tunalifahamu kama tunalishughulikia kama kitongoji. Kwa hiyo tunashukuru ni kwamba swala lile tuliweza kulitolea taarifa, na kwa bahati ni kwamba kamishina wa ardhi kanda ya Pwani alikuja hapa kijijini, anaitwa Rusi, Mheshimiwa Rusi Kabyemela.
Anaitwa nani?
Alifika, sasa hivi ni naibu katibu mkuu Wizara ya Ardhi.
Mpaka leo yupo eh? Ndio.
Alifika katika kipindi kile cha uchunguzi cha mwaka 2010 na tuseme 2020, alifika huku kwetu na akafanya uhakiki wa kila mkazi, na zoezi ile lilifanyika. Kwa bahati wale wakazi ambao walikuwepo walifanyiwa uhakiki wa maeneo yao, na wale ambao kwa bahati mbaya hawajakuwepo aliamuru kwamba kipindi ambacho zoezi la urasimishaji litafanyika basi waweze kufika, yani kufika na kuweza kufanyiwa uhakiki wa maeneo yale. Katika uhakiki huo kulifanyika uhakiki wa sura mbili. Walihitajika sana wale wazao wa yale maeneo, ndio walikuwa wakihitajika sana. Kwa hiyo yule mzao ambaye alikuwepo, hata kama alikuwa ameliuza eneo lake lote, lakini alitakiwa yeye aje afanye uhakiki, yani achukue mipaka yake, hata angekuwa na eka 10, 20 na ameziuza, aje afanye uhakiki wa lile eneo lake lote, kwa sababu yeye binafsi ndio anayewatambua watu waliowauzia. Na yule mtu ambaye labda aliuza kwa bahati mbaya ama mzuri akuwepo kwenye tukio lile au kwenye zoezi lile, basi wale walionunua ndio waendelee na uhakiki. Kwa hiyo zoezi lile lilifanikisha kupata wale waliohakikiwa kama wastani wa watu 100 kama 98 ambao walifanyiwa uhakiki. Kwa hiyo tukitegemea kabisa kwamba baada ya zoezi lile ni kwamba kipindi sasa cha kufanya urasimishaji au kutengeneza michoro, maana yake kwa sababu kuna swala zima la kufanya uhakiki wa maeneo, basi wale ambao walisalia watafika, kwa sababu kila wakazi wa huku uzuri ni kwamba ni wakazi wa asili na wanatambuana. Kwa hiyo atafika na yule atajitambulisha, ataonesha dokumenti zake, alipata hilo eneo kwa nani, waweze kutambuliwa. Lakini pamoja na hayo, zoezi hilo la kuweza baada ya hapo mwaka 2020 tarehe 22 mwezi wa 9 2021, Mheshimiwa Kamishina wa Ardhi alifika, na kwa bahati alifika hapa aliitisha mkutano wa wananchi wa maeneo haya na wote wananchi walifika, na alipofika alitoa maamuzi ya kumaliza mgogoro huo. Kwa mgogoro huo ulitamatika mwaka tarehe 22 mwezi wa 9 2022.
Mwaka gani?
Alikuja kwa ajili ya kuhitimisha huo mgogoro wa wananchi.
Naitwa Richard Mature Mawala, ni mwenyekiti aliyekuwa wa Hanga. Sasa hivi tumesharudishwa eneo letu.
Sisi tumepigania sana ili eneo. Kamishna kakaa na ile faili karibu miaka miwili mitatu hajajibu. Akatuletea majibu hapa kwamba tunarudishiwa maeneo yetu, lakini hatutapata eneo lote. Kama ulikuwa na heka 100, huwezi kupewa hata heka 100 kwa sababu itatolewa maeneo ya barabara, itatolewa maeneo ya serikali, ya jamii. Tukakubali, tukapewa siku 14 tuletewe michoro, haikuletwa. Ikabidi twende tena kuuliza kule wizara nani kwa kule ardhi. Ukifika pale unafokewa kama mwizi. Lakini tukasema potelea mbali. Tukasema potelea mbali, tutaendelea kudai haki yetu mpaka mwisho. Basi tumeenda juzi juzi tukaenda. Tukakuta huyo Mampashwe, tulienda na kamati. Tukamkuta akasema hamna shida, ila kuna viwanja 386 vitapewa TBA. Eneo litakalobaki ni la kwenu. Mmoja hapo tuliokuwa naye hapa kauliza, kama Sharon hana haki itakuwaje huyo TBA awe na haki? Akaambia nyamaza, we nyie ni mnaleta maneno, nyie ndio hamuhusiki kabisa, mnaleta chokochoko, mnataka mambo ya kuchukua viwanja vya watu. Basi tukanyamaza tukarudi. Bahati nzuri mkuu wa wilaya akaja hapa, Fatuma Nyangasa. Tukaongea naye tukamweleza, akatuambia basi mtakuja ofisini. Tukaenda ofisini, akatuambia baada ya wiki 2 nitamuita kamishna. Mpaka leo ukimpigia simu hapokei, mpaka alivyohamishwa. Juzi tena tulienda kwa kamishna tukiwa na nani Ndugai. Kamishna akasema mtapata majibu hapo, akamwandikia barua message. Tukaenda pale akatuambia sisi hatujui hilo jambo. Sasa tukajiuliza tutaenda wapi sasa? Wengine tumepata hasara, tuliotesha mazao kule. Kama mimi nimeotesha maembe heka 10, nimepata hasara ya milioni 60. Zuiwa, nilipewa barua usikanyage huko na wao wasikanyage. Kwa hiyo moto unaona unawaka pale, unaruhusu tu, hamna njia. Nao hawaonekani na sisi hatuonekani.
Hawajaonekana hata
Eneo limekuwa idle, wananchi kama hawa unaona mashida wanazopata.
kwani.
Na ukiangalia mheshimiwa, tulikotoka ni mbali. Tunaomba sasa hivi tupimiwe. Kama hawawezi, tuna wapimaji tukapime. Miaka 2 kitu gani kinachowafanya wasipime?
Dana David Urio, nimenunua hapa siku nyingi sana. Tunachoomba kwa sababu kutokana na sisi tumeshakabidhiwa, basi Mama Samia, hebu atuonee huruma tunavyonyanyasika na umri kama huu. Tunatembea kila siku kila siku. Mama Samia, tuonee huruma, tupimiwe haya maeneo tuweze kuendeleza, tuweze kujenga. Na nyinyi waandishi wa habari tusaidieni jamani, muendelee mwambie mama, muendelee mwambie mama kwamba watu wananyanyasika huku. Tukabidhiwe maeneo yetu tuendelee, watupimie, tutoa hayo maeneo waliosema ya shule, sijui zahanati, polisi, watupe maeneo yetu. Miaka mingapi tunanyanyasika, hatujengi, hatuendelei na tunazidi kuzeeka. Mama yetu mpendwa, rais wetu wa nchi, tunakuomba sana utuhurumie.
Mimi naitwa Charles Kenneth. Inanisikitisha na kuniumiza. Maamuzi yameshatolewa kuwa eneo ni la kwetu kwa jinsi tunavyonyanyasika, lakini tunashangaa, tunasubiri mchoro mpaka leo hii mchoro hatupewi, na agizo lishatokea tuletewe mchoro ili tuendelee kwenye maeneo yetu. Kuna kitu gani kinachosababisha mchoro kutotokea mpaka leo hii?